Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, kutokea kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni.
Mm.
Right now ni time ya page number 1 na Vido Vidonga.
Yeah.
Yes sir.
I told you na nikawaachia swali, sijajua mtakuwa mmelipemba ile kuna nini ya kinifu.
Mm. Endelea.
Kupembua, upembuzi yakinifu.
Kupembua, upembuzi.
Eh.
Nakuelewa, mimi nilikuelewa. Nia yako ilikuwa ni nzuri.
Eh. Kulipembua. Mhm.
Najua mtakuwa mmelipembua.
Mm.
Unatamani siku moja mtoto wako aje kufanya kazi ambayo wewe unaifanya?
Mm.
Hey.
Zamani baba alipokuwa ni askari alikuwa anajitahidi kabisa ndani ya familia, basi watoto wawili au wangapi wapite humo kwenye uaskari.
Mhm. Waingie kwenye askari kweli.
Uh-huh.
Mm.
Na tulikuwa tunaona kabisa, yani piga huu hata connection utaipata.
Mm.
Akiwa daktari the same, sheria the same, hivyo.
Yeah.
Na baadhi ya familia tumeziona hivyo hivyo. Kuna watu nawafahamu, ni cousin wako Alikuwa ananihadithia siku moja akaniambia baba alikuwa ni mhasibu sijui.
Yeah.
Nikamwambia nawe kwa utaenda utasomea mpaka, akasema we nachomoaje kwa yule mzee. Unaelewa eh?
Mm.
Kwa ina maana hapa anasomea uhasibu lakini anataka kwenda kumaliza akapiga ma CPA sijui manini. Hivyo nikaona kumbe oh, familia imetengeneza hiyo mfumo
Mm.
Yeah.
kwamba somo usomavyo utakuwa.
Mm. It's the same pia kwa wafanyabiashara wengi.
Sure, wanarithisha.
Nakuta ni mfanyabiashara anarithisha kwa watoto zake.
Yeah.
Siku hizi imekuwa tofauti, tuna
Wewe kidogo, wazazi wenu waliwaambiaje? Babako Millard?
Okay, babangu mimi hakuwahi kuniambia nataka niwe nani.
Mm.
Lakini alikuwa ana wish kwenye fungu fulani hivi.
Mm.
Yaani alikuwa pengine akiona mtoto fulani amesoma, amefaulu, au familia ya fulani watoto wake wamesoma, wamefaulu, wamefika chuo kikuu. Nadhani hiyo ilikuwa ni ndoto ama tamanio la kila mzazi, hata mamangu. Nataka usome, ufike chuo kikuu, unajua zile.
Mm. Mm.
Ehe, lakini hakuwahi kuniambia specific kwamba mimi nataka uwe daktari.
Mm.
Hakuwahi.
Mm.
Lakini kazi kama za udaktari, kazi kama za uinjinia, unajua ni vitu fulani ambavyo mzazi alikuwa anasema mtu akiwa engineer ametoboa.
Mm. Mm.
Unajua kipindi kile ilikuwa yani mtu akiwa engineer ametoboa, mtu akiwa daktari ametoboa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Yes, lakini nadhani tamanio la kwanza ilikuwa ni usome.
Mm.
Yani usome ufike chuo kikuu manini, ndio ilikuwa hivyo.
Mm. Siku hizi nime notice kwamba watu wengi hiyo usome, umesoma degrees ziko nyingi ujue sasa hivi eh?
Yeah, ni kweli, yeah.
Yani there's so many degrees, lakini sasa unakuta mtu ana degree ya law, sasa kupata sasa sijui ni kwamba tuliambiana tusome sana tukaamua kusoma alafu tukakosa sehemu pa kufanya.
Yeah.
Nakutana na vijana wengi sana ambao wana degree yao mazuri kabisa, yani GPA za kutosha zimekaa pale, lakini sadly kazi imekuwa ngumu. Yani kwa sasa sijui unabidi urudi nyumbani umwambie mzee uliniambia nisomee mimi, yani nimesoma nafanyaje? Yani kuna jicho fulani hivi unaweza kumpiga mzazi or something. I don't know what's happening, lakini unajua ni kitu kinasikitisha sana. Ni kwamba ni wengi, sio mmoja. Kuna video moja nimeona waliandika wanatafuta kazi vijana watano tu. Alafu wakaenda rundo la watu kutafuta kazi na wana degree zao noma kabisa.
Wakaja wengi. No.
Hata juzi mimi kuna story moja nilikuwa nimeitoa, kuna kampuni ilikuwa inatafuta wafanyakazi 450.
Mm.
Imepata zaidi ya watu ambao wamejitokeza ni zaidi ya 3,000.
Pata picha.
Morocco hapo.
Mm.
Nafikiri ndio video hiyo hiyo no. Kwa sababu hata imetokea Morocco pia.
Hiyo ingine. Mm. Lakini yani ni kitu ambacho kinasikitisha.
Noma sana.
Naam.
Sawa, sasa huo utamaduni wa wazazi kusimamia ndoto za watoto wao, hata kama ulikuwa unataka kuwa fulani lakini wao wakikuwekea mfumo usome uwe pale.
Mm. Mm. Wewe babako alikuwa hamna ndoto anataka kufanya?
Walikuwa mimi niliulizwa nilipokuwa form 4 kwamba hivyo unataka kuja kuwa nani?
Mm, kwamba? Mm. Ukajibu?
Unajua ilikuwaje?
Mm.
Usikia walinifuma kwenye gari la PA.
Mm.
Sasa wale watu wa PA sisi tulipokuwa tunakaa tulikuwa tuna hoteli ya chakula.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wamepiga PA, wakawa wamefika muda wa kula, sasa wakaja pale kula. Sasa zikana nguruma pale nje.
Mm. Mm.
Mimi nikatoka bana.
Mm.
Nikafika pale, vipi unaweza eh? Yule jamaa akanipa makebu fafaa kidogo. Si unajua kuna watu sio wabanaji.
Eh.
Nikaanza kushika na piga. Bana kesho kutwa anakuja nani sije?
Mm.
Bi mkubwa anatokea kule. Mamangu mkubwa ni mkali balaa.
Eh.
Ananikuta niko kwenye gari la PA na ninginia.
Wa moto.
Alichanganyikiwa.
Mm.
Akanivuta, badala ya kunipiga ndo akaniuliza, kwani baba wewe unataka kuwa nani? Nilimwambia natamani kuja kuwa MC mkubwa. Sikumwambia hata mambo ya utangazaji.
Mm. Mm.
Alishangaa akasema, da, kwa tutasoma kote afu tutakuja kuwa MC.
Mm.
Kipindi hicho nafikiri walikuwa waamini pia kwenye UMC hivyo.
Mm.
Kwa hivyo conversation baadaye ikaendelea endelea kosa hivi, lakini ananielewa sana.
Sana.
Nice.
Nafikiri kwenye lakini chanzo kilianza likamatwa kwenye gari la PA.
Okay.
Natangaza. Na hapo ilikuwa church, unajua watoto wa church kanisani kila siku. Alafu kuja PA muziki.
Ila by the time uko tayari ushajua kwamba unataka utangazaji.
Of course nilikuwa nishajijua, nilikuwa na mwanangu mmoja tunatembea tunatangaza na tunapokezana tukiwa tunaenda shule. Kwa hiyo tulisoma kata. Kwa huku huku mnaongea hivyo.
Nice. Okay.
Sasa wazazi wengine wamekuwa tofauti nao, wana tabia ya kusema kwamba hata wasanii ukiwauliza, ushamuuliza Irene, ushauliza wasanii wengi ambao nimefahamu wamepata watoto na wakasherekea,
Mm.
Yeah.
watakwambia mimi nataka awe vile anavyotaka yeye, siwezi kumpangia mtoto wangu awe nani.
Yeah.
Na hiyo ni baada ya kuona baadaye kumbe ukimpangia mtoto asome kama ulivyosema Frida, akija kuwa mkubwa ana elimu lakini hana ajira, au elimu imsaidii kwenye kufanikiwa kimaisha, anakuja kusema uliniambia nisome.
Yeah. No.
So wazazi wengi wamekuwa wanaogopa. Leo tuko na producer Abba, tuko na Chege msanii, lakini pia na director Hanscana.
Okay.
Wao wamezungumza kwa upande wao, wanatamani siku moja watoto wao waje wafanye kazi zao. Kwa upande wa Abba nilimuuliza kwa sababu tunafahamu amefanya kazi nyingi za muziki.
Mm.
Mwisho wa siku wasanii wao wamekuwa wanalalamika kwamba mimi sijapata miraba, nimefanya kazi kubwa, sijui muziki haujaninufaisha vile ambavyo natakiwa na nini.
Yeah.
Kwanza kwake ni kweli ameshaanza kupokea miraba, amenufaika na muziki na anatamani siku moja mtoto wake aje apite huko ambapo yeye amepita.
Mimi nashukuru Mungu, mimi ndo producer wa kwanza hapa Bongo kuwa nakula miraba, kwa sababu mimi ndo nimesign mara katika hii generation yangu, mimi ndo producer wa kwanza kusign publishing na kuanza kuwatonya producer wenzangu kwamba jamani, kuna kitu kinaitwa publishing. Vizuri bwana, mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnapata faida zenu. Vizuri bwana. Kwa mimi I'm proud of that. Mimi kidogo miraba yangu naipata vizuri bwana, kufanya kazi na wasanii na vitu kama hivyo, bwana bwana, asilimia yangu kwa wasanii naipata kwenye kazi ambazo nazifanya. So yes, mzazi yoyote anawish mtoto wake afanye kitu ambacho kitaweza kuja kumfaidisha baadaye. Na nzuri. Yes. Kwa hiyo na mimi siwezi kumzuia yeye kufanya kitu ambacho anakipenda, na mimi naamini kabisa kwamba kama ambavyo sisi tunalipwa leo hii kama producers ni tofauti ambavyo wao na generation yao watakuja kupata faida. Unaona kama sasa hivi mama Samia anaweka juhudi kubwa sana kwenye sanaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni picha dhahiri kwamba kesho yao katika upande wa muziki wao kama generation mpya pengine inaweza kawa picha tofauti. Kwa vizuri bwana, kwa siwezi kumlimit mimi kama mzazi, nitamwacha yeye free na dunia yake, lakini nitapenda afanye kitu ambacho kinaweza kikampa faida zaidi ya ambavyo mimi kilikuwa kinanipa faida. Kwa so yes, kwa iko hivyo, siwezi kumkataza kufanya muziki, lakini nitamshauri zaidi yeye kama kuna Mungu atamsaidia zaidi kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa kina faida zaidi ya kitu ambacho kinakifanya. Yes, akaendesha maisha yake. That's all.
Mmemsikia? Huyo ni producer Abba.
Yeah. Yeah.
Last time nilikuwa naongea na Babu Tale, aliniambia baada ile mbunge kisha kusema kwamba nyumbani kwa Babu Tale upigwi Bongo Flava.
Eh.
Na yeye alikiri ni kweli haipigwi Bongo Flava.
Mchezo.
Yaani katika kitu anautani nacho. Na ukiangalia yeye ni anasaidia watu, ana yule kijana anamsaidia yule mtoto kwenye Bongo Flava hiyo hiyo,
Mm.
Yeah.
Mm.
ila hatamani watoto wake hata kidogo wafanye muziki. Anaujua muziki. Lakini ukimwambia unataka kuwa mwanamuziki anaweza kukusupport.
Ewe kuwa tu.
Eh.
Sio watoto wake. Chege kwa upande wake koje? Tunafahamu amefanya kazi na kina Babu Tale au Mkubwa Fella, kasaidiwa. Anatamani siku moja na yeye muziki tunafahamu Temeke, from Temeke mpaka kujulikana duniani na maisha yamekuwa mazuri.
Yeah.
Mwanaye kuwa mwanamuziki vipi?
Kwangu mimi itakuwa tofauti kidogo, kwa sababu hata mimi nilisomeshwa, nikalelewa, nikaachwa na uhuru wa fikra zangu, talenti ambayo ninayo nionyeshe, nifanye. Kwa hiyo na mtoto wangu nitafanya the same, kwa sababu ni mdogo. Sasa nikianza kumuonyesha kwamba mziki ndo jambo la muhimu sana wewe kufanya, nianze kumuonyesha vyanzo, nianze kumuonyesha mimi baba yake naimbaga miziki hii na hii na hii na hii, anaweza akashawishika, kwa sababu unajua mtoto anawaamini wazazi tu katika dunia. Kama baba anafanya hii kitu ndo itakuwa kitu bora zaidi. Kumbe yeye anaweza akawa na kitu chake kingine tofauti ambacho kinaweza kikamsaidia zaidi ya huo mziki. Kwa hiyo mimi kwangu mimi inakuwa tofauti na simuonyeshi mazingira ya mziki mtoto wangu. Kama nilivyosikia Babu Tale kwake uli mziki, kwangu mimi ni the same. Mziki ukilia nyumbani kwangu basi mtoto wangu hayupo. Mambo yangu ya kufanya mazoezi nikifanya basi ujue mtoto wangu hayupo.
Mnamsikia vizuri hapo Chege anavyosema?
Yeah.
Yaani pamoja na kuwa Chege, lakini muziki ukilia ndani kwake mtoto wake hayupo.
Mm.
Msikilize tena.
Otherwise nitatafuta sehemu nyingine na sehemu zangu ambazo nafanyia mambo yangu ya mziki, kumwacha mtoto abaki kwenye mentality za shule na malezi ambayo anatakiwa atengenezewe makuzi bora.
Hapo baadaye sasa, baada ya kumpa elimu, yeye ndo anaweza kaonyesha yeye ni nani, na wazazi tunaanzia hapo kumsupport kwenda mbele. Lakini kwa muda huu tena nianze kutoa wimbo tena nafanya challenge na mtoto wangu, kwangu mimi ni different, siwezi kufanya vitu kama hivyo. Ingawa wanaofanya sio kwamba wanakosea, kila mtu ana mpangilio wa maisha aliyoutengeneza, au wanaofanya hivyo wameona kuna kitu ndani ya watoto wao kwamba wana kipaji cha kitu hiko ambacho wanakifanya wazazi wao. Lakini kwa kitu kingine ambacho nimejaribu kukifanya ni kuongea na walimu. Walimu unajua sometimes huwa wanaona raha kumwambia mtoto baba yako ni fulani, yani wewe ndo mzazi, lakini wao wanamjulisha wewe nani. Iko kitu nilienda kukistopisha shuleni. Huyu mwacheni asome kama watoto wengine, baba yake ni Saidi. Hayo mambo ya mtoto wa Chege hayo atakuja kuyajua tu baadaye, lakini sio kwa muda huu ambao yeye ubongo wake bado unadaka vitu vingi. Ni kumwacha afanye kile ambacho anatakiwa kufanya kama mtoto. Lakini ukitaka kumletea tena vitu vingine vikubwa, miziki, sijui nini, hiyo kitu mimi kwangu mimi nafikiri sio kitu kizuri kwa mtoto wangu. Kwa watu wengine ni sawa, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo tuwalee tu watoto, tuwape elimu, tuwafundishe malezi bora, tuwatengenezee hofu ya Mungu. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikaleta ubora baadaye. Lakini mtoto kabla hajajua hata hofu ya Mungu, unaanza kumpa miziki, nafikiri inaweza ikamconfuse baadaye. Unaenda kumkunja tena, shakauka, anavunjika tu.
Umemsikia Chege?
Yeah.
Hataki mwanae, wewe mtoto wa Chege, mtoto wa Frida, Unajua ile inachanganyaga eh. Naweza unajua kuna unakuta mtoto hajiamini sana. Mimi babangu Chege, mimi babangu, mimi mamangu Frida.
Babangu mwimbaji.
Mimi babangu Millard. Ndio anahabarisha nchi nzima.
Hatari. We.
Ataacha kuvimba kichwa.
Utaniambia nini?
Nichape mwalimu uone.
Hello.
Noma.
Hiyo ni kwa upande wa Chege. Sasa Hanscana yeye ana mitazamo yake naye tofauti kidogo kuhusiana na hilo, na kwenye upande wa mtoto wake na jamii sasa hivi ilivyo inavyochukulia.
Okay.
Kwa nini zamani ilikuwa akiwa askari tunakuwa askari, ila sasa hivi mtoto anaenda njia yake anayojua yeye, hata kama baba alikuwa nani.
Kwenye maisha yote huwa kuna watu wanakuwa wako wanatolewa muhanga kama wachonga barabara, then kuna watu wengine watakuja kufaidi hayo matunda. Yaani kama vile alivyokuwa Nyerere, alitutengenezea taifa ambalo sasa sisi tunaliishi. Maana yake Nyerere angeulizwa, je, unatamani watoto wake waje waishi Tanzania? Alafu angesema hapana, sitamani waje kuishi Tanzania. Maana yake yeye hakupigania nchi. Umeelewa?
Ndio.
Mimi kinachokifanya nakipigania na nachonga njia. Kwa maana yake ukiniuliza natamani mwanangu aje kuwa director, nitasema ndio, nikiwa na maana ya kwamba kila sehemu ambayo nahisi na ubaya itakuja kumdhuru mwanangu, inabidi ubaya univae mimi na niurekebishe ili mwanangu aje kuishi kwenye urahisi zaidi.
I love it.
Kwa kila mistake, labda kuna sehemu nilidhulumiwa, itabidi ni make sure kizazi changu kisije kudhulumiwa. Kuna sehemu sikupata haki, inabidi ni make sure wao kizazi changu kije kupata haki. Hata vile ambavyo mimi ninalipwa sasa hivi na hawa upcoming director wanavyolipwa, wanalipwa tofauti. Maana yake mimi kuna kiwango nilikipambania kwamba jamani, video isishuke bei hii, maana yake wanaokuja wataanzia pale ambapo mimi nimeishia kulipwa cha juu zaidi.
Tofauti, yes.
Umeelewa?
Ndio.
Ina maana kizazi kinachokuja kitanufaika zaidi. Umenipata hadi hapo?
Ndio.
Maana yake kuna kizazi chenye kitafungua milango na kuna kizazi kitaishi ndani ya ile nyumba ambayo milango imefunguliwa. Kwa vivyo ndivyo.
Kabisa.
Kwa ukiona mtu analalamika kwamba hatamani mtoto wake aingie kwenye keria ambayo alikuwepo, maana yake alifanya uzembe wa kuto kurekebisha makosa ili hiyo keria iwe salama kwa kila mtu.
Safi kabisa.
Kwa maana
Umemsikia. Kwa hiyo tunatakiwa kumbe turekebishe ili mwanangu aje kunione raha mwanangu kufanya kazi ya utangazaji kwa yale ambayo mimi ninayachukia.
True.
Natakiwa niyarekebishe ili mwanangu akija aweze yaani nisichukie mimi mwanangu kuja kuifanya hichi ninachokifanya.
Ndo nilikuwa nataka kusema hapo baada ya Chege, Babu Tale, wengi ambao wanaamini kwamba watoto wao hawataki kufanya mziki, inafanya inaumiza kwamba hivi kumbe mziki hauna kitu kiasi hicho, yani ndo una mabaya kiasi hicho. Unajua unakatisha tamaa eh? Tukumbuke najipatia picha mimi nikiwa Arusha kabla sijaenda BSS, navyotaka kupata nafasi ya kimziki, si ndio?
Yeah.
Nikisikia kwenye redio kitu kama hichi, Unajua ile inakatisha kabisa pale, yani hivi kumbe sasa huyo kasema Chege, wewe utakuwa nani?
Yeah.
Sijui unapata hiyo picha.
Mm-hmm.
So nimependa pia Hanscana the way ameileta kwenye upande mwingine. Yani kwake ni anaamini kwamba yale makosa ambayo yamefanyika yeye anaweza akayafix ili mtoto wake asiyapitie. I think that's the target.
Of course.
Okay.
Yaani ukiishi poa. Alikuwa anaendelea, msikie anamalizia.
Okay.
Kwa nini wazee wa zamani walikuwa wakiwa ni polisi na mtoto anakuja kuwa ni polisi? Maana yake wazazi walikuwa wanahakikisha hii ni sehemu salama zaidi ya mwanangu akija kufanya kazi hapa. Imenipata hadi hapo. Kwa nini sisi hapa tunaachia vijana wetu waje kuchagua destination ambazo wao wanataka kufikia? Ni kwa sababu tuko kwenye dunia ya utandawazi. Yani mtoto anaweza kuexplore kitu chochote, tofauti na zamani. Utandawazi haukuwa mkubwa hivyo. Kwa maana yake role model wa kwanza kwenye maisha ya kijana alikuwa ni mzazi wake. Lakini sasa hivi role model wa kwanza wa kijana na nani anachokiona kwenye mtandao na atachokipenda yeye kupitia kwenye mtandao. Unaelewa? Ndio maana tunaamka asubuhi tu, out of nowhere kwenye ukoo wenu kulikuwa hakuna mtangazaji, ukawa mtangazaji.
Kweli.
Out of nowhere kwenye ukoo wenu hamna hata mmoja ashakuwa cameraman, ukaja kuwa director mkubwa ndani ya nchi. Maana yake vitu uliviona kwenye mtandao, au kulala tu asubuhi ukaota ra, hapana. Kwa hiyo hivyo ndio maana unaona sasa hivi watu wanachagua tu destiny zao wao wenyewe, kwa sababu utandawazi ni mkubwa sana. Kwa na zamani kulikuwa yani wewe umeamka asubuhi unamuona ni baba anavaa sare anaenda kazini, akirudi anarudi na chakula.
Yeah.
Unaona huu ndio mfumo wa maisha, lazima niamke asubuhi niende nirudi na mkate. Mpaka unakuwa mtu mzima unajikuta mfumo ndio huo tu, unaye baba yako anakutafutia kazi na wewe unaenda, yani ndio inakuwa hivyo hivyo hivyo. Lakini sasa hivi tofauti.
Umemsikia?
Yeah.
Utandawazi pia kumbe unachangia, eh? Unaweza ukawa unamuona baba alikuwa hivyo lakini ukakaa ukaona ni role model wangu fulani. Na hizi role model hizi tujitahidi pia kuzitengeneza.
Sawa.
Yaani mimi baba yako leo hata si role model kweli.
Mm.
Na maana kuna vitu sifanyi vizuri, si ndio? Yaani kama baba yako asipokuwa role model wako inakuwaje?
Sio, sidhani kama kuna ulazima wa babako awe role model wako.
Kwa nini?
Anaweza tu akawa ni mtu ambaye anakusaidia kufikia ndoto zako, kwa sababu role model ni mtu unayemwangalia kwa 100%, si ndio?
Mm.
Kwenye kila kitu hadi kutimiza baadhi ya vitu.
Kwa nini sio baba yako sasa mimi ndo
Sasa vido. Haya, kwa mfano mimi hapa, mimi baba yangu labda tuseme kazi yake ni askari, mimi nimekuwa msanii. Nije nikwambie babangu mimi yani ndo role model wangu? No, it's not that way. Kwa sababu kila mtu anaekewa kitu chake ndani. Lakini baba yako ni mzazi, kwa hiyo ni njia, yani ndo picha ya kwanza ambayo unaanza kujifunzia. Unajua kwa wazazi wetu kabla hujakutana nje hujafanya nini, unaanza kujifunza nyumbani.
Ndani.
Yani wao ndo wanakufundisha maisha yanakuwaje. Tukitaka kusema hivyo basi tutasema hata walimu ndo role model wetu. Lakini kuna life nyingine unaweza ukawa asiwe kabisa, ukawa kuna mtu unamuona anafanya vitu vingine na wewe ukapenda na akawa role model wako, lakini yeye ni chachu ya kufikia zile ndoto ambazo unazo. So I don't believe lazima awe role model baba yako au mama yako.
Basi mimi niwape wazazi tu hii tip.
Mm.
Wajitahidi kidogo kabla watoto hawajaadmire watu wa nje, waanze kuadmire wao. In which way?
Watoto wanaweza kuadmire kwamba babangu ni mtu mwenye roho safi, babangu amepambana na hela kiwango fulani, babangu nikipitaga nje mtaani watu wanamsema vizuri. Wanaweza wakaadmire hayo yote, lakini kuadmire in terms of kazi, labda kama wamefanana kikazi.
Career. Sawa.
Okay.
Anyway, hiyo ni picha yangu mimi, sijui nyinyi picha yenu ni ipi.
Mimi nakuelewa ila natamani pia.
Eh. Na eh.
Unajua kwa nini nimekuambia hivyo? Mtu ukimwadmire hata inaweza ikawa baba. Tunaona kuna watoto wengine nje, mtoto anapenda kuwa mwogeleaji, baba yeye aje kufanya hiyo mambo ya kuogelea na nini.
Eh.
Ila ukiona namna ambavyo ana support, anavyo play part nzuri, yani kama ana mwalimu, anakuwa kama mwalimu kwa mtoto wake, atamchukua atapeleka swimming, atanunua vifaa, ata make sure hivi.
Mm.
Yani kuna namna fulani akiplay part, mtoto mwenyewe unamsikia mimi baba yangu ndo role model wangu. Baba yangu ndo namba moja wangu, ndo teacher wangu, ndo mentor, ndo nini.
Mm.
Kwa nini anamvika hivyo vyeo? Kwa sababu baba kuna ile part aliplay. Ukiachana na hii,
Hivi role model na mentor ni sawa? Mtu anaweza akawa role model wako lakini asiwe mentor kwenye vitu vyako.
of course nimevisemea vyeo vingi ambavyo unaweza kumpa babako endapo
Umenisaidia hapo, ndo nilikuwa nataka kusema sasa mzazi anaweza akawa mentor. Yani ni rahisi mimi kusema mamangu ni mentor wangu kwa sababu si kweli amenisababisha.
Alafu role model akabaki Beyonce.
Of course.
Okay.
Na mimi sina tatizo nao kabisa, kwa sababu mamangu haimbi.
Sema lakini anyway, hapo ni uwanja mpana by the way. Hapo kuna vitu vingi sana vya kudiscuss, kuna vitu vingi sana vya kuongea. Yeah, lakini umezungumza vizuri kwamba mzazi anaweza akawa mfano. Kwa mfano, baba yangu anaweza akawa, naweza nikamcount kama role model wangu.
Okay.
Japokuwa anaweza akawa hafanyi kitu ambacho mimi nakifanya. Labda naweza nikamsema ni role model wangu kwa sababu napita njia zake kufanikisha njia yangu.
Ndoto yako.
Umeona? Labda baba
Hapo kwenye upande gani sasa?
Okay, kwa mfano baba yangu alikuwa anafanya biashara ya hoteli. Hii ni real kabisa. Alikuwa na mgahawa, baadaye akaja kuwa dereva, alikuwa anabeba Wamasai anawapeleka mnadani kununua ng'ombe, alikuwa na Land Rover. Kwa hiyo alikuwa anachukua zile nauli nini.
Humu ndani mna migahawa.
Kwa mfano hata mimi nimemsaidia sana babangu kuuza mgahawani kwake. Tengeru pale sokoni. So kuna vitu ambavyo nimejifunza kwa babangu mpaka leo vimenisaidia sana kwenye maisha. Cha kwanza pia ni usafi.
I love it.
Alafu pia uniform ya vitu, mpangilio wa vitu. Kwa mfano mimi hata hapa TZA, IOTV waga nikikuta vitu vimekaa holela holela, kuna kitu fulani sikipendi, yani automatic. Yani huwezi kukuta kiti hakina mtu kimekaa kimeangalia kule, hiki kingine kimeangalia kule.
Nakuelewa.
Sasa Mshua alikuwa ni mtu ambaye hata akija chumbani kwako anataka vitu vyote viwe proper. Yani kama kiti hakitumiki, kwa nini kiangalia huku? Kirudishie kwenye meza kikae vizuri. Kama kitanda ukiamka before hujatoka kwenda kupiga mswaki, tandika kitanda. Kitanda chako kiwe clean. Ukitoka kula chakula, sawa? Safisha meza. Ukifika jikoni, osha vyombo, mshanaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata yani hivyo nimetolea mfano kwa vitu vidogo, lakini kuna vitu vingine ambavyo pia nimejifunza kutoka kwake, nidhamu ya kazi. Mshua wangu mimi alikuwa na hoteli, na hiyo hoteli ilikuwa ni mgahawa actually, sio hoteli, ni mgahawa tena wa nini ile, wa mabati. Umeona? Lakini alikuwa anapata mpaka order za kulisha makampuni makubwa kama World Vision. Umeona, walikuwa wanakuja kula pale hotelini kwake, na watu wengine hata taasisi nyingine za Umoja wa Mataifa zilizokuwa zinatembelea kule. Nikamgawa kadogo kako sokoni, lakini kinapata ugeni mkubwa. Kwa sababu gani? Pia alizingatia standard ya kazi yake. Alikuwa ni anataka vitu viwe perfect. Swala la usafi pia na vitu vingine. Nadhani hivyo vilimpa sana. Na alikuwa anasimamia biashara yake by the way. Yani sio kwamba labda biashara ishafika sehemu fulani, ngoja nimwachie tu Vido atamalizia, Omari atapika, watu watakula. Atakuwepo pale all the time.
Safi.
Umeona, anasimamia standard. Kwa hiyo mimi mshua wangu ni role model kwenye swala la kusimamia mstari. Yani najifunza sana kutoka kwake kwenye hilo swala.
Kwa kifupi boss karithi.
Sasa kuna mnamsikia babake Millard alivyosababisha Millard awe hivi alivyo. Kuna nyinyi mkirudi nyumbani watoto wenu wanatafuta mahali pa kujificha. Haya.
Noma. Hilo ni eneo lingine tutakuja kudiscuss.
Siku nyingine. Basi sawa, tuishi hivyo page 1.
Mtoto hawezi kusema wewe ni role model wake kabisa. Shauri yenu.
Ndio nashangaa kila siku.
Yaani hamna chochote yani ambacho unamrole modelisha.
Sema.
Yani there's nothing.
Ndio ile nasema unashangaa mtoto wako unamlea lakini yeye anamuadmire Will Smith zaidi yako. Yaani hata kwenye kazi, kwenye kila kitu. Tukiangalia wenzetu mara nyingi inaitolea mifano kwa sababu unaweza kumwona baba hafanyi kile mtoto wake anachotaka kuja kukifanya. Ila namna anavyokuwa supportive, namna ambavyo anamsaidia hata kumfundisha, yani unaona kama anajua. Yani kama mzee nendo amezaliwa nacho hicho kipaji. No, anaingia anajifunza, anakuja kumfundisha mtoto ili mtoto atimie, awe mle. Kwa sababu hamna mtu mwingine anaweza akamfanyia zaidi ya mzazi wake.
Hii tumeongea sisi tu hapa. Lakini tutatoa nafasi pia kesho, Mungu akijalia, hata kupokea simu na voice notes za wa Cloudsnia wa Amplifier. Watupe maoni yao na vitu vingine kama hivyo. Topic pana sana.
Utaruhusu mtoto wako afanye kitu unachokifanya?
Afanye kazi unayoifanya.
Najua wazazi wako ni role models wako mchezo.